Ehe, dokta, afadhali tulivyokutana.
Vipi?
Nimemkuta demu wako na jamaa mwingine pale. Tena nikupeleke ukamfumanie.
Huyo jamaa yukoje?
Mweusi hivi afu mrefu.
Ah, umenishtua sana. Huyo mme wake.
Daktari wa mapenzi.
Nilinunua kondom jana, nikaweka tu maziwa kidogo tu, nikaenda kutupa kwenye mlango wa ex wangu. Nakwambia mpaka muda huu ugomvi bado unaendelea.
Daktari wa mapenzi.
Endelea kubadilisha wapenzi hovyo. Hivyo hivyo ndivyo utakavyobadilishiwa manesi wa zamu ukiwa wodini.
Daktari wa mapenzi.
Unajua umepata mpenzi, kumbe mwenzako ameamua apumzike kwako, anamsubiri mpenzi wake amuombe msamaha warudiane.
Daktari wa mapenzi.
Ukiombwa hela ukanyimwa, acha kutishia watu eti uijui kesho yangu, tafuta zako.
Daktari wa mapenzi.
Vijana wenzio, tuna matatizo magumu ya ajira, mitaji na mazingira magumu ya biashara. Wewe unatuzunguka unaenda kuoa, kwa furaha ipi ulionayo?
Daktari wa mapenzi.
Hata kama mimba ya kwanza huwa inasumbua, ndio niambie mtoto aliyoko tumboni anataka kusoma meseji zangu?
Daktari wa mapenzi.